Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kama taarifa nilivyoipata kwamba mnafuatilia miradi ile inayotekelezwa chini ya mradi wa EP4R. Na sisi tumefaidika kwa kiwango kikubwa sana. Katika kipindi tunachozungumzia ambacho mmefuatilia, mkoa wetu uliletewa jumla ya bilioni 2 milioni 824 na laki 4. Bilioni 2 824 elfu na 400 ndio pesa tulizopewa. Katika hizo bilioni 1 93 milioni na 200 hizi zilikuja kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya shule za msingi. Bilioni 1 93 milioni na 200 zilikuja kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi. Lakini miundombinu kwa ajili ya sekondari zilikuwa bilioni 1 milioni 731 na 200. Na hizo zilikuwa na zenyewe zilikuwa na kwa ajili ya ukarabati wa shule 7 za sekondari. Na kama mkitaka kuwapa na idadi ya shule zenyewe pia tunaweza tukawapa. Lakini kulikuwa na mgawanyo. Wilaya ya Ruangwa ilipata milioni 960 kwa shule za sekondari, milioni 960 laki 9. Na wilaya ya Kilwa ilipata bilioni 1 64 elfu na 64 elfu na 64 milioni. Lakini halmashauri ya Lindi vijijini hii ilipata milioni 517 na 400. Na halmashauri ya Nachingwea ambayo ndio ilipata hela hizi mwishoni ilipata milioni 282 na 100. Serikali ilitupa hizi hela na zielekezwe zaidi katika miundombinu ya madarasa, matundu ya vyoo, lakini pia mabweni pamoja na maabara. Ndio maeneo makubwa zaidi ambapo hizi hela zimeelekezwa. Na sisi tuliangalia zile shule ambazo zilikuwa zina hali mbaya zaidi ndio tukazielekeza. Na mahali pengine shule hizi ukarabati wake umeshakamilika, na pahali pengine bado ukarabati unaendelea.
Mwalimu Ahmad Maliki ni mkuu wa shule Mkoe Sekondari iliyopo wilaya ya Ruangwa. Shule hii ilipokea fedha kutoka Wizara ya Elimu milioni 259, na hiyo fedha iligawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza lilikuwa ni milioni 80 kujenga madarasa manne yakiwemo na madawati yake, yani samani, na huo mradi ulishakamilika. Pesa ya mgawanyiko wa pili ilikuwa milioni 18 kufanya ukarabati wa maabara tatu na kuweka samani zake, yani viti, stuli na meza, tayari ishakamilika. Lakini tatu, kulikuwa na milioni 11 ambayo ilikuwa ujenzi wa vyoo matundu 11, tayari tulishayatengeneza na yamekamilika. Na ya mwisho ni milioni 150 tutaka kujenga mabweni mawili yakiwa na vitanda vyake, na mabweni tayari yamekamilika, bado kusubiri wanafunzi kulala. Kabla ya mradi huu shule ilikuwa inakabiliwa na changamoto ambazo ilikuwa inahitaji kuanzisha kidato cha tano na cha sita, na ukaguzi ukaonyesha kwamba hii shule ina upungufu wa madarasa ya kuanzisha hao wanafunzi wa kusoma kidato cha sita ambao ni manne na tayari ishakamilika. Lakini pia kulikuwa na upungufu wa mabweni mawili, sababu mabweni yaliyopo yalikuwa yanatumika kwa wanafunzi wa O level. Kwa hiyo mabweni hayo yameshakamilika mawili tayari kwa kupokea wanafunzi wa kidato cha sita. Lakini pili, tatu, kulikuwa na upungufu wa madawati ambapo ni mradi huu tumepata madawati mengi zaidi 160, ambapo kwa sasa imemaliza lile upungufu wa wanafunzi ambao wapo na watumia, na mengine yamebakia kwa wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita.
Kupela Mpwapwa, mwalimu shule ya msingi Kitomanga, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Kitomanga. Kupitia mradi wa EP4R tulikabidhiwa pesa kiasi cha shilingi milioni 81, ambapo tumejenga madarasa mapya matatu na kwa kutumia nguvu za wananchi tumepata ofisi mbili na tumekarabati madarasa mawili kwa kiasi cha milioni 10 na ujenzi wa madarasa kiasi cha shilingi milioni 60 na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ambapo imegharimu kiasi cha milioni 11. Ambapo kwa kupitia mradi huu wa EP4R katika madarasa hayo yote matatu Yana madawati, makabati na samani zote za ndani zimekamilika, ambapo sasa hivi wanafunzi wanafurahia kwa kupata majengo haya na vyoo vya kisasa kabisa ambavyo hapo awali havikuwepo, ambavyo vinatumia maji na wanafurahia kwa kuwepo uzuri wake. Na kuwepo yale madarasa ya ukarabati pia wananchi wamefurahi sana kutegemeana na kupata majengo yale ya ukarabati, ambapo imewavutia na wao pia wameelekeza na kujipanga kwamba watajitahidi kwa kupitia nguvu za wananchi wao wenyewe waweze kujichangisha ili waweze kuendeleza ukarabati wa hayo madarasa mengine kama Mwenyezi Mungu akipenda.
Mwanzoni tulikuwa tunasoma katika mazingira ya shida, kama wengine wanasoma walikuwa wanakaa nje, wanakaa katika mwembe kule wanasoma, wengine wanakaa madarasani. Wakitoka wale wanaingia wengine, wale ndio wanakuwa wanaingia darasani. Tulikuwa shule walikuwa wanarudishwa mapema, hawapati muda mzuri wa kusoma.
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu tukisoma tunarudishwa mapema, tunakuwa muda wa kujisomea hatupati, masomo tupati vizuri. Tulikuwa tunaandika katika ubao tu mmoja unaandikia, upati kama ubao ule wa kuandikia vizuri. Siku hizi tupata madarasa, nashukuru serikali imetufanyia vizuri, tunasoma kwa vizuri.
Jina langu naitwa Jonas Honorati Rwambo. Ni kweli kama alivyosema hapa mheshimiwa kwamba serikali ilituletea fedha shilingi milioni 259 kwa ajili ya EP4R na tumetekeleza kadri ambavyo wao walikuwa wametuelekeza. Na tulichotekeleza ni kwamba tumejenga madarasa manne ambayo mnayaona hapa mbele. Haya ndo madarasa ya P4R, na pia tumejenga vyoo matundu 10 ambayo yanaonekana yale kule, lakini pia tumejenga bweni moja na bweni la pili halijakamilika kutokana na kiasi kile cha fedha ambacho kilikuwa kimeletwa kilikuwa hakijaweza kutosheleza yale mahitaji. Na pia tumejenga pia maabara ambayo ipo kule, tutaweza kwenda kuiona na mtaiona nyinyi wenyewe. Labda kwa miradi yote hiyo ni kwamba fedha ambayo ilikuwa imetengwa kwa kila mradi, mradi wa kujenga madarasa ilitengwa shilingi milioni 80, mradi wa kujenga vyoo ilitengwa milioni 11, mradi wa kujenga maabara pale ilikuwa imetengwa shilingi milioni 18, na mabweni kila moja ilikuwa imetengwa shilingi milioni 75, kwa maana ya mabweni mawili milioni 150.